Vipi kuhusiana na big man, brother, uncle, majina yote tunakupea wewe, kijana ambaye uko kwenye age fulani hivi, namzungumzia Fid Q. Ye pia anazungumziaje hili swala? Tuambie baba.
Ukiachilia mbali hip hop kuwa imefungua milango kwa wengi wetu, milango kwa maana ya kutupa funguo ya maisha, kutupatia ajira ambayo ilianza kama hobby, ikageuka ajira, tukajipatia mkate wa kila siku, tukaweza kujiendeleza kimasomo, kusaidia familia zetu na mengineyo. Hip hop ina mchango mkubwa sana katika swala zima la elimu, kwa sababu baadhi yetu tumekuwa tukijifunza kuchimba vingi, kwa sababu hip hop inahitaji mtu uwe knowledgeable, yani uwe una maarifa. Kwa hiyo unakuta unasikia msanii kama Inspectah Deck wa Wu-Tang anakuambia kwamba bomb atomically, Socrates philosophies. So I was like, Socrates, who's Socrates? Yeah, Socrates ni nani huyo? Yeah, mwenye hizo filosofi ambazo anaziongea, hizo falsafa anazoziongea. So ilibidi kuchimba. Sasa kwa mfano kama mimi ni part of the old school. Sisi ukienda library ndo unakutana na ma encyclopedia kule, encyclopedia unapitia ndani mule ndo unatafuta sasa, unatafuta encyclopedia ambayo inahusu masuala ya philosophies. Nikaanza kukutana nao akina Socrates, akina Einstein na wengineo, na just like that nikajikuta ninazama kwenye dimbwi la mapenzi na masuala ya falsafa na mengineo, sijui umenielewa. Kwa hiyo ni hip hop ndio ilifanya hichi kitu, so ni kama ilitoa mwongozo wa njia sahihi au namna ya wapi pa kupita na nini katika maisha ya baadhi yetu sisi. So na hiyo ni kuanzia kiuchumi, kiutamaduni na kisiasa na mengineyo, umenielewa. Imetumika kama chombo, a vehicle cha kuweza kumsogeza mtu kutoka katika point A to B na kuendelea. Kwa hiyo ni kubwa zaidi ya burudani ambayo inapatikana kwenye mziki, na tangu nigundue hilo, kama umenifuatilia vizuri, nimejikita zaidi kwenye burudani ya uelimishaji, yani edutainment, kwa sababu hip hop ilinipa hicho kitu mimi na mimi nikasema nitakitumia kwa watu wengine, kwa kwamba ilinipa maarifa hayo, kasema maarifa haya mimi sitakuwa mchoyo, nami nitayashare kwa watu wengine. Kwa hiyo truth be told, unaweza ukasikia hiki na kile, mwisho wa siku huwa tunasema kwamba ni elimu ndani yake, lakini inapokuja sasa swala la kubattle, huwa tunasema kwamba when you battling you have to stand out. Hiyo maana yake ni nini? Hiyo maana yake ni kwamba even if you wanna teach and motivate, you also need to entertain. So msingi wetu namba moja kwenye hip hop ni kuelimisha na kuhamasisha watu juu ya masuala chanya.